السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twahimizana kila wakati tuwe ni wenye sifa ya kuweza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kupatikaniwa ziada ya mema na mazuri. Na mwanadamu ni kiumbe ameumbwa kila siku yuwataka ziada. Basi ili uipate ziada, ndugu yangu Muislamu, jipambe na sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati katika maisha yako, sababu ndiyo sifa pekee yake itakayokuwezesha kupata ziada ya zile ambazo kwamba wazitaka katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala ningependa tuzungumze na tufaidike katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujur yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ina mafunzo mengi na imetuhimiza mengi katika yale ambayo kwamba mwanadamu afaa kuhimizwa nayo. Mtume katika hadithi hii yosema, inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli humuongoza mtu katika wema. Yani unapojipamba na sifa ya ukweli, wewe waelekea katika hali za kuwa mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na mtu akiwa mwema au sifa ya wema yampelekea mtu kwenda peponi. Wa inna arrajula la yasduqu, Mtume asema hakika mtu atakuwa ni mwenye kusema ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aandike kwamba huyu mtu ni mkweli. Yani unapojipamba na sifa ya ukweli utaelekea katika wema, na unapofikia katika wema wewe waelekea kuingia peponi.
Na mtu yoyote ambaye kwamba atajipamba na sifa ya wema na atajipamba na sifa ya kusema ukweli, basi mtu huyo atakuwa katika hiyo sifa ya kusema ukweli na kuwa mwema mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo ataambiwa kwamba huyu mtu ni mwema, mambo yake ni mema. Na kinyume chake pia tuambiwa ya kwamba wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo nao wampelekea mtu katika uovu. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila an-nar, yampelekea mtu kuingia motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, Mtume asema hakika mtu atakaa aseme urongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka ataandikwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mtu ni mrongo. Ndugu zangu, hadithi hii kwa maana fupi tuweza kuigawanya kwa mara mbili. Ndani yake kuna ukweli na mazuri ambayo kwamba yako ndani ya ukweli, na ndani ya hadithi hii pia kuna urongo na hali ambazo kwamba zitamfikisha yule mwenye kujipamba na sifa za urongo. Mtume ameuzungumza ukweli na akasema kwamba ukweli wampelekea mtu mahali pazuri. Pia akazungumza urongo na akasema kwamba sifa ya mtu kuwa mrongo yampelekea katika mahali pabaya. Basi leo ndugu zangu Waislamu, tuuzungumze huu urongo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie Jumaa inayokuja tuje napo pia tuuzungumze ukweli, tufaidike na yote mawili, ili tufaidike na kumjua mrongo na kuujua urongo ulivyo na madhara yake, tuweze kujiepusha tusiwe ni katika waovu wenye kujipamba na urongo. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutunge afya zetu na siha zetu, tuje Jumaa ijayo tuzungumze kuhusu ukweli, tuangalie nayo faida za ukweli, manufaa ya ukweli, na mtu kujipamba na sifa ya ukweli wapi yatampelekea mambo kama hayo ya kuwa mkweli, na vipi mtu atafaa kujipamba na sifa ya ukweli na kuweza kufikia katika hali ambayo kwamba atakuwa ni mwema kama katika hadithi tulivyozungumza. Ndugu zangu, urongo ni jambo baya sana na ni sifa ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamezipinga sifa hizi za mtu kuwa mrongo na kujipamba na urongo. Mwenyezi Mungu amezipinga na amezikataza, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pia naye amepinga na amekataza jambo kama hili. Ndiyo yule mshairi akasema, la khaira fi wuddi mri'in mutamallaqin, hakuna kheri katika mapenzi ya mtu ambaye kwamba atakuwa yojivundavunda. Hulwu lisani, akawa ulimi wake ni mtamu sana, wa qalbuhu yatalahabu, lakini ukawa moyo wake waroroma moto. Hakuna kheri katika mapenzi kama haya. Yalqaka, asema mtu huyo atakukuta wewe, yahlifu annahu bika wathiqun, akuapie kwamba mimi kwako nakuamini sana, mimi nakupenda wewe, wewe ni mtu muhimu sana kwangu mimi, akuapie kwa kila aina ya viapo vya kukusifu. Wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, lakini akifitika akiwa yuko mbali na wewe, mtu huyo hubadilika akawa ni kama sawasawa na nge. Yu'tika min tarafi lisani halawatan, yuwakupa kwa nta za ulimi wake maneno mazuri sana. Wa yurawwighu minka kama yurawwighu thalabu. Huu ni urongo na namna mtu anavyojipamba na sifa ya urongo. Akawa mbele zako akuzungumze maneno mazuri, lakini anapokuwa mbali azungumza ubaya wako na yuwakuzungumza vibaya. Ni kuonesha yale ambayo kwamba yuwazungumza mbele zako si ukweli, kwa sababu lau ingelikuwa ni ukweli asingeweza kuzungumza kinyume cha maneno yale anayozungumza mbele yako mahali anapokuwa mbali na wewe. Urongo umelaaniwa, ndugu zangu Waislamu. Katika Qur'ani urongo umelaaniwa, na katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pia urongo umelaaniwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitawashukia wale wenye kujipamba na sifa za urongo.
Urongo pia ndugu zangu ni katika sifa za wanafiki. Yoyote mwenye sifa za nifaq, mwenye kuwa mnafiki, huwa haraka kujipamba na sifa za urongo, na mtu yoyote mrongo amejipamba na moja katika alama za watu wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, arba'un man kunna fihi, mambo manne ambayo kwamba yoyote yatakuwa ndani yake manne kama hayo, kana munafiqan khalisan. Mtume asema mtu huyo akiwa manne yako ndani yake, basi atakuwa ni munafiki safi, mnafiki piwa. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, na yoyote ambaye kwamba katika manne hayo atakuwa na moja kati yake, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, atakuwa ana moja kati ya mambo ya unafiki, hatta yadaaha, mpaka atakapokuja kuliata hilo ama ayate yote kama ako nayo. Wa minha, miongoni mwa hayo manne ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atueleza ya kwamba mwenye kuwa nayo atakuwa ni mnafiki piwa, na mwenye kuwa na moja kati ya manne hayo atakuwa ni ana alama katika alama za wanafiki. Tuambiwa idha haddatha kadhaba, ni mtu ambaye kwamba anapozungumza mpaka atie mambo ya urongo. Habari zimemfikia kweli, lakini wakati habari zile yuwazipeleka kwengine, akaongeza na yake ambayo kwamba hayakuwekwa katika habari kama zile. Mtu mrongo ni mtu mbaya sana. Mwenyezi Mungu amemlaani mtu huyo, na Mtume alayhi salatu wassalam amemsifu mtu huyo kwamba ni katika watu wenye tabia za kinafiki. Nawaambia ndugu zangu, ihfadh lisanak, hifadhi sana ulimi wako, min alkadhibi ala alanam, kuwadanganya hawa viumbe wenzako. Wa kun qudwatan salihatan, na hakikisha ndugu yangu Muislamu uwe ni kielelezo, ni role model mzuri, liman khalfaka, kwa walioko nyuma yako, bisidqi lkalami, kwa mazungumzo ya kweli mazuri. Jaribu ndugu yangu Muislamu unavyoweza katika maisha yako, lakini ujipambe na sifa ya ukweli, uwate sifa ya urongo, kwa sababu unapodanganya na unapojipamba na sifa ya urongo, wanaokuwa nyuma yako wanashika ni mafunzo kwao, baada yao wanakuwa ni warongo zaidi hata kuliko wewe ambaye kwamba umewafunza. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fihi ala raks. Mmoja asema ikiwa baba mwenye nyumba ni mwenye kupiga ngoma, basi usiwalaumu watoto wanapokata viuno. Manake baba mwenyewe ndo ameanza kuwatilia wizani, lazima watoto waendeleze biashara na mradi wa baba yao au mzazi wao. Kwa hiyo baba akianza kuwa na sifa ya urongo, basi ashaandaa kizazi kuja kuwa kirongo baada yake kuondoa katika maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, thalathatun, kuna watu aina tatu, la yukallimuhumullahu, Mwenyezi Mungu hatawazungumzisha watu hao, wala yanzuru ilaihim, wala watu hao Mwenyezi Mungu hatawaangalia. Minhum, miongoni mwao katika watu watatu hao, rajulun, kuna mtu ambaye kwamba halafa ala sil'atin, ameapa katika bidhaa, anqad laqad u'ta biha, akakuapia wewe mwenye kuuza biashara kwamba hichi kitu nimeuziwa mimi, akthara mimma u'ti, zaidi ya kuliko vile ninavyokuuzia wewe. Wa huwa kadhibun, na ilhali ni mrongo katika ile biashara. Yani yuwakwambia hii mikrofoni bwana nimenunua shilingi 6,000, lakini kwa sababu yako wewe na heshima yako na kuondolea 2,000 na kuuzia 4,000. Kumbe mikrofoni yenyewe amenunua shilingi 1,500. Na yuwakuapia kwa Mwenyezi Mungu, wallahi mikrofoni hii ni mzuri, watu wengi wamezinunua mikrofoni kama hizi, na kila anayekuja yuaniulizia kama zipo, zimbakia mbili tu, ukikosa kutukua wewe basi wenzako watakuja kutukua, ukija kesho utazikosa mikrofoni kama hizi. Pia katika biashara nyingine, mtu umekwenda kununua simu, akwambia simu hii ni mzuri, yakaa na moto wiki mzima, wenzako wanakuja kuziulizia simu hizi, imbakia hii moja peke yako, ni bahati yako wewe, wewe ni mtu mwema. Mimi hizi simu huziuza 10,000, lakini kwa sababu yako wewe na heshima yako ndugu yangu, na kuuzia wewe shilingi 7,000 tu na kuondolea 3,000. Kumbe simu yenyewe labda amenunua shilingi 4,000. Sasa anakuwapia katika bidhaa kwamba hii mimi nimenunua kwa bei kubwa sana, lakini kwako wewe nakuuzia kichache kwa sababu ile heshima yetu iliyokuwa kati yetu. Kwako wewe ndugu yangu waamini, waona mikrofoni ni mzuri au simu waiona ni simu mzuri, kumbe ukifika nyumbani haikai na moto mpaka uweke kwenye chaji ndio uweze kuzungumza, au kama ni mikrofoni ukifika haifanyi. Almuhimu umeuziwa bidhaa kwa urongo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu mwenye sifa kama hizi, la yandhuru Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu hatomuangalia, wala yuzakihi, Mwenyezi Mungu hatomtakasa mtu kama huyo, kwa sababu amejipamba na sifa ya kulaghai wenzake mali zao, kwa sababu ya kujipamba na sifa ya urongo. Mmoja Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi, wailun, adhabu kali, lilladhi yuhadithu bilhadith, yule ambaye kwamba huzungumza mazungumzo, liyudhhika bihi alqaum, ili apate kuwatekesha watu, fayakdhibu, akazungumza urongo. Yani yeye furaha yake yaone watu wacheka kwa mazungumzo yake, lakini mazungumzo yale ya urongo mtupu ndani. Basi wailun, adhabu kali impate mtu ambaye kwamba huzungumza mazungumzo ya urongo ili kuwachekesha watu wafurahi. Wailun lahu, wailun lahu, adhabu kali iko kwake, adhabu kali iko kwake. Ndiyo kwenye Qur'ani tuambiwa wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo ya Kiyama itawapata wale wenye kuwa na sifa ya urongo. Ndugu zangu, tujiepusheni sana sifa hii, kwa sababu itatupelekea mahali pabaya na itatuharibia amali zetu ambazo kwamba tumfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, la yakhunuhu. Kwanza kwa kuwa sisi ni ndugu, hatufai kukhiniana. Usimkhini ndugu yako Muislamu, wala yakdhibuhu, pia hamdanganyi. Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Muislamu hawezi kumfanyia khiana ndugu yake Muislamu, wala Muislamu hawezi kumdanganya ndugu yake Muislamu. Yule bwana mmoja alikwenda mahali akatia mkono, waizi wawili. Alipotia mkono mahali akashika kitu cha moto sana, mkono wake ukateketea. Sasa mwenzake yuko nyuma amngoja atoe kile alichokwenda kukiiba wagawanyiane. Alipokuja kutoa mkono umeteketea, mwambia nashika kitu kama dhahabu hapo ndani, lakini hebu kitoe wewe. Hakumwambia nimechomeka. Yule bwana pia akatia mkono akachomeka vizuri, kwa hivyo akaona bora achomeke pia tuondoke, tumekosa sote. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu, la yakhunuhu, hawezi kumfanyia khiana, wala yakdhibuhu, wala hawezi kumdanganya. Ndio Mtume katika hadithi akatwambia, yakunu fi akhiri zaman, kutakuja huko zama za mwisho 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 karibu na kiyama, dajjaluna kadhabun, kutakuja wa madajjali warongo, madajjali ambao kwamba yatunaka min alahadith, watakujilia wewe na mazungumzo, bima lam tasma'u antum wala abaukum, mazungumzo ambayo kwamba nyinyi hamjawahipo kuyasikia wala wazazi wenu pia hawajawahi kuyasikia mazungumzo kama hayo. Watawaletea kuna jambo kadhaa, kuna mazungumzo kadhaa. Mara huambiwa sisi dunia itaisha siku fulani, baba zetu na babu zetu hawajasikia mazungumzo kama hayo. Mtu aje tu atuambie kwamba dunia itaisha siku fulani, wewe ni nani mpaka uzungumze namna hiyo? Una mawasiliano gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ujue kiyama kitakuwa lini na siku gani na siku fulani fulani, upeane watu mpaka na wakati? Basi watakuja dajjaluna kadhabun, madajjali ambao kwamba ni warongo, watawajilia na mazungumzo ambayo kwamba nyinyi hamjawahipo kuyasikia wala wazazi wenu nyuma pia hawajawahipo kuwasikia mazungumzo kama hayo. Fa iyyakum wa iyyahum, na watahadharisheni nyinyi na nawatahadharisheni na wao. La yudhillunakum, wasiwapotezi madajjali kama hao warongo wakija, wala yaftinunakum, wala wasije wakawafitinisheni watu kama hao, wakaja wakawaambia hichi kitu hichi hakifai, wala wazazi wetu hawajawahipo kusikia kwamba hili jambo lilikuwa halifai. Ingelikuwa ni ilmu basi zamani wangeipata wazazi wetu kuhusu jambo la ilmu kama hilo. Uje uambie jambo hili jambo lafaa, labda zamani ilikuwa watu wajua hili jambo halifai, wewe umetuletea ilmu mpya kwamba hili jambo lafaa. Basi watawajilieni madajjali ambao kwamba ni warongo, watawajilieni na habari ambazo kwamba wazazi wenu walopita kabla yenu hawajawahipo kuwasikia mazungumzo kama hayo. Mtume asema iyyakum wa iyyahum, na watahadharisheni nyinyi na watahadharisheni na wao, wasiwapoteze wala wasiwafitinisheni katika hali zenu za maisha. Ndio yule mshairi akasema, idha urifa alkadhabu bilkadhibi lam yazal, akishajulikana yule mrongo na urongo wake hata watakuwa lada nnasi kadhaban wa in kana sadiqan, mbele za watu watakuwa ni mrongo hata siku akasema ukweli. Manake umezoeleka kuzungumza urongo mpaka sifa yako mtaani na mjini watu washakutambua kwamba huyu huwa ni mrongo.
Kwa hiyo hata siku ukaja na jambo la ukweli, watu watakutilia shaka kwa sababu hawajakuona wewe ukiwa ni mkweli, hawajakusikia hapo ukiwa ni mkweli wewe. Kwa hiyo idha urifa alkadhabu bilkadhibi lam yazal, anapojulikana mrongo kwa urongo hata watakuwa lada nnasi kadhaban wa in kana sadiqan, mbele za watu watakuwa ni mrongo kila siku, hata siku akisema ukweli. Wa min afati alkadhabi, na miongoni mwa maafa ya mtu mrongo ni siyanu kadhibihi, ni kusahau ule urongo wake alousema. Watalqahu idha dhahnin idha kana sadiqan, asema mtu mrongo atafikia mahali mbele za watu akaonekana ni mrongo hata akasema ukweli. Lakini miongoni mwa maafa ya mtu mrongo ni kusahau ule urongo alousema, hata akiwa ni hadhiq, akiwa ana akili pia atasahau aliyosema nyuma. Ndio yule msemo mmoja akasema kwamba idha kunta kadhuban fakun dhakura, siku zote ukiwa mrongo kuwa mwenye kukumbuka, manake ujue ulisema nini nyuma, mbele utasema kitu gani. Manake mrongo husahau aliyosema, kisha baada ya muda hajasema mimi nilisema namna hii, mbona mwanizulia? Si kwamba yuzuliwa, kwamba alipozungumza yeye alizungumza ili labda kujiepusha katika shari au kujitoa katika maneno, kisha baadaye alipokuja kugunduliwa maneno yale ameyasahau yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukijipamba ndugu yangu na sifa ya urongo, utafikia mahali watu watakuzoea umrongo, hata ukija ukiwaambia ukweli. Tuambiwa kijana mmoja alikuwa na tabia, akienda malishoni huko hukaa, mara akaanza kupiga mayowe, jamani, mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa mwitu, na hakuna mbwa mwitu. Watu watatoka, yule mwenye jembe, mwenye panga, mwenye shoka, watakuja mbio. Wakija wakuta hakuna kitu, alikuwa anawachezea tu, watu warudi. Akakaa baada ya siku za kuhesabu, mara asema tena, jamani, mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa mwitu, yoshambulia kondoo, yashambulia mbuzi. Watu hutoka mbio, mwenye panga, mwenye shepe, mwenye uta, mwenye mshale, anakuja. Wakija hakuna kitu. Basi akawa na hii tabia kila siku huambia watu mbwa mwitu, watu wakienda hakuna kitu. Siku hiyo mbwa mwitu akaja kweli, akaanza kushambulia mbuzi. Kila akinadi watu wasema, ah, kawaida yake ukijana hutunadia namna hiyo, na tukifika hakuna chochote. Mbwa mwitu wakashambulia mbuzi, kondoo, wakashambulia wale wanyama wote waliokuwa nao, na yeye mwenyewe pia akashambulia, mpaka afikia mahali ikawa sauti imenyamaa. Sasa watu hawasikii tena. Ah, ukijana mbona amenyamaza? Labda kweli. Wakifika kijana ashakatwa katwa, ameshambuliwa, mbuzi ameshambuliwa, kwa sababu amejizoesha urongo kila siku. Watu alipokuja kuzungumza ukweli, watu wakaona huyu ni mrongo kama kawaida yake, kumbe ile siku akawa ni mkweli. Kwa hiyo ukijizoesha sifa ya uongo, ndugu yangu Muislamu, utazoeleka. Na ukishazoeleka, kuna siku utakuja kuambia watu, jamani, kuna nyoka pale msipite, amba huu tudanganya kila siku huyu. Watu wakapita wakaumwa. Lakini unapojizoesha ukweli, ndugu yangu Muislamu, kama namna kueleza ukweli na sifa zake na manufaa yake katika jamii, utaona kwamba itafikia mahali hata ukizungumza urongo utakuwa na athari kubwa katika jamii, kwa sababu ushazoeleka wewe ni mkweli kwa watu. Mwenye kusema asema, la yakdhibu almar, mtu huwa hadanganyi, illa min mahanatihi, isipokuwa kwa unyonge, yani kwa kuwa amedharaulika, ni mtu hafai, ndio maana huwa ni mrongo. Au adatu sui, au mtu akawa na tabia mbaya, mazoea mabaya, au min qillati adabin, au akawa hana adabu. Manake mtu mrongo huwa hana adabu. La ba'dhu jifati kalbin, mwenye kusema asema, wallahi huenda ule mzoga wa mbwa, mbwa amekufa, ule mzoga wake, khairu raihatin, ukawa una harufu mzuri, ile harufu yake mbaya ikawa ni bora zaidi, min kadhabati almar'i, kuliko urongo wa mtu, fi jadwi fi la'bin, akiwa fi jiddin wa fi la'bin, katika ukweli na katika mchezo. Yani huenda ile harufu mbaya ya mzoga ikawa ina ubora mbele za watu, sababu wameihisi ni harufu mbaya, ina uwazi na ukweli, kuliko yule mtu mrongo ambaye kwamba atakuwa amejizoesha na urongo katika mambo ya ukweli na katika mambo ya mzaha. Yani yeye wakati wa mzaha azungumza urongo, na wakati wa watu serious pia azungumza urongo. Basi mtu huyo ni muovu hata kuliko ile harufu mbovu ya mzoga wa mbwa. Mwenye kusema asema, qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal asema katika maneno yake, al-kadhibu, urongo, la yasluhu minhu jaddun wala hazl, haitengezi katika mzaha wala haitengezi katika ukweli. Wakhtar aljalisa as-sadiqa, Hata ukitagua rafiki, ndugu yangu Muislamu, tagua rafiki mkweli. Wahdhari alkadhiba almahiqa, na ogopa sana na utahadhari yule mrongo muovu. Usikae na mtu mrongo, atakutia mahali pabaya, kwa sababu ashadanganya sana kwenye biashara zake, maisha yake. Bwana mmoja alikwenda kuposa mahali akasema mimi nauza dhahabu, biashara yangu mimi nauza dhahabu. Watu wakajua tumpata bamkwe mwenye senti, kumbe hana kazi. Watu wakampa msichana wao. Ameenda kule, msichana alalamika, huku mara hakuna chakula, mara huku hakuna hichi, mara huku hakuna hichi. Akija kiangaliwa na kufuatiliziwa yule bwana kazi hana. Ende pale akalaghai yule, ende pale akalaghai yule. Akiulizwa vipi, asema dhahabu yangu sijui imefika Kongo, mara sijui dhahabu yangu imefika sijui wapi, yaja sahi, mara sijui gari imeshikwa. Hana dhahabu wala hana chochote. Na leo ndio maafa yaliyoingia katika jamii zetu. Mtu aenda ukweni aseme anafanya kazi mzuri, watu wajua binti yetu huku anakokwenda yuenda mahali pa salama, mahali pazuri, hatolia shida. Kumbe dhiki tupu kwa anakokwenda. Shida ni kwamba watu huwa hawapendi watu wa kweli. Kuwa mkweli watu hawakutaki, lakini danganya watakupenda wote. Mpaka kwenye siasa, wewe sema ukweli, jamani, mimi nataka siasa, nataka nipate ubunge, mnipe ugavana, lakini lengo langu mimi nataka nijenge kwetu, nisomeshe ndugu zangu, nijenge nyumba nzuri niishi. Sina malengo ya kujenga barabara wala sina malengo ya kujenga hospitali wala nini. Lengo langu mimi nipate kazi mzuri, niangalie kwetu. Hupati kura. Lakini nenda mbele za watu wewe kawaambie kwamba mimi jamani nataka ubunge, nitawajengia barabara, nitawajengea mashule, wenye ambao hawana kazi tutawapa kazi, wanaoteseka tutawaondoshea mateso yao, wanawake waliozaa single mother wote tutawasaidia, vijana wasiokuwa na kazi tutawatafutia namna wapate kazi. Watu wote watakupigia kura. Ukishapata kura kuna lolote unalofanya. Maisha ni yale yale. Ametudanganya tukakubali sisi. Tumefikia mahali sisi tuwapenda ule urongo haswa. Simu zetu tu hizi, tuangalie hizi simu zetu tu mawasiliano. Waweza pigia uko wapi bwana? Uko town. Na uko huko huko gatuzi wazunguka zunguka. Labda umeagana na mtu tuonane feri. Hujatoka kabisa huko ugatuzi, wapigia simu mwenzako, bwana uko wapi? Amba niko town sasa, niko hapa markiti naja hivi. Yule bwana anajua markiti na hapa dakika 10 atakuwa shafika huyo. Hujatoka haswa nyumbani. Tuishi na ukweli ndugu zangu, na tujiepushe na urongo. Ndio yule mshairi akasema, wakhtar sadiqaka wastafihi tafakhuran, tagua rafiki na ujifakhiri naye rafiki huyo, sababu innal qarina ila almaqarini yunsabu, mtu hunasibishwa na mtu. Tukikuona washikana na wavutaji bangi, tutajua wewe pia ni mvutaji bangi. Tukikuona unshikana na watu wenye kula mungokaa, tutajua hata wewe pia wala mungokaa. Tukiona washikana na wanawake wakorofi, tutajua hata wewe pia ni mkorofi. Tutakupima tabia zako kwa marafiki unaoshikamana nao. Kwa hiyo tagua rafiki mkweli ili tukuone wewe pia umkweli. Yawezekana ikawa wewe si mrongo, lakini unshikana na kundi kubwa la warongo wakakuathiri zile tabia zao. Wada'il kadhuba, asema muache mtu mrongo, wala yakun laka sahiban, asiwe ni sahibu kwako wewe mtu mrongo. Innal kadhuba, sababu yule mtu mrongo, labisa khillan yushabu, ni rafiki mbaya sana ambaye kwamba watu hushikana naye. Aweza akaenda akadanganya mahali na ukashikwa wewe kwa sababu onekana wewe ndo rafiki yake, au wasiliana naye kwa muda mrefu, akija kitafuta maskari wakuta mawasiliano yako na huyu yako karibu sana, hebu tueleze umjuaje huyu, kumbe ni mtu mlaghai mtaani. Kwa hiyo chunga sana watu warongo, biashara za kirongo. Utaona mtu ampiga suti, amvaa tai vizuri na makoti, kumbe ni laghai mkubwa. Bwana, mimi na safari hapa za Qatar, za Oman, za Muscat. Sasa wewe wasemaje, uko tayari na safari? Mimi niko tayari bwana. Pasipoti unayo? Pasipoti niko nayo. Good conduct nishatengeza. Sasa wewe kwa kuwa makaratasi uko nayo hapo utatoa 10,000, 3,000 ni za ofisi, 7,000 sijui za ina nini hapo na medical. After 2 weeks wewe nipigie simu, tunakutengezea visa yako unaondoka. Maskini waingia na hamu, labda pesa huna, unaenda sema nyumbani labda kwa uzwa kitu. Mpikipiki labda pigwa bei ya kutupa, unajua utaondoka sasa hivi wewe. Kwa tafuta kitu cha pigwa bei ya kutupa, angalau wewe upate ile pesa ipelekwe kule. Bwana akishashika 10,000 zile na namba alizokupa, Baada ya siku mbili na kipande ukimpigia namba haumpati tena. Na kwa bahati mbaya kwamba hukumuona ofisi, ulimwona barabarani tu. Ana briefcase yake na makaratasi ya kila aina hapo hapo. Yeye ni daktari hapo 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 hapo, yeye ni mwalimu, ana makaratasi ya kila aina. Ukitaka msaada wa kwamba wewe utakwenda kusoma nje, anao makaratasi ya Canada, ya Ulaya, ya wapi. Ni makaratasi tele hapa, kuna scholarship tele hapa. Watakwenda wapi wewe? Mimi nina jamaa zangu wako kule, nitakupigia simu tu. Ngoja nimpigie simu mtu mmoja, shika simu ajifa kama azungumza, kikata uona kweli, ampiga suti, amvaa na tai vizuri, akuta ni mtu mkweli. Watoa senti zako zaliwa. Leo ndiyo maisha ambayo kwamba ndugu zangu watu wanaishi. Si katika ndoa, si katika kazi, kila mahali kumeingia urongo. Qala Sayyidina Ali, Sayyidina Ali asema kwenye maneno yake, a'dhamul khataya inda Allah, makosa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-lisanul kadhub, ulimi mrongo. Makosa makubwa sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wako ukawa kila wakati umeuzoesha kusema urongo mpaka ukawa huwezi kujiepusha na hiyo sifa. Yaani ukizungumza kitu mpaka ndani uweke urongo, basi ndio utakuta siku yako imeenda vizuri. Hata huenda tangu tuamke mpaka sasa labda kuna mtu anazungumza ukweli zaidi ya mara 10 hapa. Mungu atukinge na sifa kama hii ya urongo na tujipambe na sifa ya ukweli. Qala Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, asema Ibn Abdul Aziz, iyyaka an tasta'ina bikadhubin, jiepushe sana na kutaka msaada kwa mtu mrongo. Fa innaka in tut'il kadhuba tahlik, kwa sababu ukimsikiza mtu mrongo utaangamia. Kwenye maneno mengine Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akasema, ma kadhabtu kadhibatan, sijawahipo kudanganya hata urongo mmoja, mundu shadadat alayya izri, tangu nilipobaleghe sikuwahi kudanganya. Tujiulize, tangu tubaleghe tumedanganya mara ngapi? Leo wanawake watezewa kwa sababu ya urongo. Hakuna mwanamke ambaye kwamba utamfuata na ukweli akukubalie. Mwambie bana, mimi sina kazi, mimi kazi yangu ni ya mjengo, kukoroga simiti na zege. Tukipata tutakula, tukikosa tujue kama Mwenyezi Mungu anatupangia kukosa. Au binti baada ya dakika mbili labda pengine utaona kwenye WhatsApp atakubloki na kwingine humpati, na simu yako ukimpigia humpati tena. Lakini mfuate, mwambie mimi nina kazi fulani, mimi nafanya kazi port, usinione hivi, mimi nina kazi fulani. Atajua oh, basi hapa ndipo hapa. Kumbe hamna kitu. Sayyidina Umar asema iyyaka an tasta'ina bikadhub, jitahadharishe sana kujisaidia kutafuta msaada kwa mtu mrongo, kwa sababu mtu mrongo atakuangamiza, hata kufikisha mahali unapotaka wewe. Qala ba'dhu salaf, baadhi ya watu wema wasema, walladhi la ilaha illahu, na hapa na ule ambaye kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lau nada munadin, lau atanadi mwenye kunadi, alkadhibu halal, urongo jamani ni halali, ma kadhabtu abadan, mimi sitasema urongo kwa sababu hauna faida. Bali urongo ndugu zangu ni sifa paka ya makafiri wale wasiokuwa Waislamu. Kwa wao kudanganya ni kitu cha kawaida kama Qur'an inavyotueleza, bali alladhina kafaru yukadhibun, wale ambao kwamba wanakufuru hukadhibisha aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukadhibisha maneno ya ukweli wakaona ni urongo kwa wao. Mtume alipokwenda zake Isra na Mi'raj, alipokuja kuwaeleza Makuraishi, walimwambia yeye ni mrongo Muhammad. Maneno ya ukweli wayapinga, lakini maneno ya urongo kwa watayakubali Makuraishi ilikuwa. Bali ndugu zangu, urongo pia waondosha baraka katika biashara zetu. Kule kuuziana kwetu kama tunavyoeleza, Mwenyezi Mungu huondosha baraka ikiwa sisi tutajipamba na sifa ya urongo kila wakati. Katika hadithi Mtume asema, wa in kadhaba wa katama, endapo wenye kuuziana wawili watakuwa na urongo na wakaficha ukweli wa biashara, muhiqat barakatu bai'ihima, Mwenyezi Mungu huondosha baraka za bei yao. Kitu cha shilingi 20, mwambie cha shilingi 20. Usimwambie hichi kitu labda ni kadha umwanzie 100, akija akibageni maskini mpaka 70. Unkula 50 nzima. Na ndio leo biashara zilivyo ndugu zangu, kila mahali kumeingia urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia sokoni, akafika mahali akatia mkono kwenye bidhaa, chakula, katia mkono ndani. Akishika chakula, kule chini ya chakula kuna chakula kimeingia maji, kina unyevu unyevu. Mtume akamwambia, mbona hukuionyesha hii biashara yako? Mtu akajua kwamba anachukua chakula lakini kimechota. Kuliko chini uweke chakula kilichotota alafu juu uweke kikavu, mtu akija aona chakula kizuri hichi, Kisha kwa chini wamtekea kile cha maji maji, wamtilia kwenye mfuko, yuenda zake. Ndio kulikuwa na mtu mzima mmoja, wakati akitaka kumpimia mtu kitu, kwanza kwa mfano kama sukari, sukari ina ile mfuko wa kaki ambao kwamba watiliwa, sio? Na kwenye kile kitengele chingine cha mizani kwa kile kijiwe au kile vile vyuma vya kilo, kuna chuma cha robo, kuna chuma cha nusu, kuna chuma cha kilo, aeka kule. Huku ameweka ule mfuko na huku ameweka kile chuma. Kule kwenye chuma pia huongeza na mfuko. Ule mfuko wa kaki wa kutilia bidhaa huongeza kwenye hivi vyuma pia. Akuuliza kwa nini, asema naam. Sababu huku kwenye sehemu ya kuweka chakula tumeweka huu mfuko. Huu mfuko tayari una gramu fulani. Kwa hiyo tayari utakuwa ushalemeza ile kilo kabla nimtilie kile chakula chake. Kwa mimi nikimtilia kile chakula kitakwenda kwa kiasi cha kuzidisha ile gramu ambayo kwamba ishaongezeka, kitakachozidi kidogo mpaka kufikia kilo, kuna gramu fulani itakuwa nimemdhulumu ninayemuuzia. Kwa hiyo kwa huko kwenye chuma pia nako naongeza ule mfuko ili kilo iende sawa sawa. Lakini leo ndugu zangu, kule kwenye sehemu ya kuwekea chakula mtu kwa chini huchomelea nati ile bolti ile, akaichomelea kwa huku chini ili kabla hajaweka chakula tayari imeshalemea. Kwa hiyo katika kila kilo ana robo ametafuna. Kila kilo moja kuna robo fulani ameshaitafuna yeye. Kwa hiyo gunia la kilo 25 kuna karibu kilo 5 mzima amezidhulumu za watu. Kwa sababu chini ya ule ile bakuli la kuwekea chakula chini amechomelea nati la mabolti ya robo kilo ameichomelea kwa chini. Kwa hiyo kabla hajaweka lile jiwe la kupima tayari ile kilo ishalemea. Kwa hiyo ikiwa wataka mchele kilo 2 utawekewa kilo 1 kasrobo. Kuna robo fulani italiwa pale. Ukitaka mchele robo utawekewa robo ya robo. Ukienda nyumbani uona robo, lakini mwenyewe ajua nishanyoa pale kiasi fulani. Fa in kadhaba wa katama, Mtume asema wakiwa warongo wenye kuuziana na wakaificha ukweli wa biashara yao, muhiqat barakatu bai'ihima, Mwenyezi Mungu huondosha baraka za bei yake. Na jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, ambalo kwamba ndilo kubwa zaidi katika maisha tunayoyaishi leo, Mtume asema la taqumu saa, hakitosimama qiyama, hatta yub'atha dajjaluna kadhabuna, mpaka watatumwa madajjali warongo, qariban min 30, kiasi cha ukaribia watu 30, kulluhum, wote hao, yazumu annahu rasulullah, yuadai kwamba ni mtume. Maana kuna watu ni warongo katika maisha, kuna watu ni warongo kwenye ndoa, na kuna watu ni warongo mpaka kwa Mwenyezi Mungu hajakwambia mimi ni mtume, mimi nimetumilizwa kwenu haswa. Na walikuja baada ya mtume Musailimatul Kadhab, mtume alikataa mpaka kumpa mkono Musailima, alikuwa ni mrongo, manake ajiita yeye ni mtume baada ya mtume. Alipokwenda kwenye kabila lake akamwambia, jamani, hii ardhi imegawanywa vigawanyo viwili, kuna kigawanyo cha Muhammad na kigawanyo kingine ni changu mimi. Wakati wake kuna mwanamke pia naye akadai utume, akaambiwa, wewe mwanamke, mtume si amekusema kwamba la nabiyya ba'di? Akasema hapana, nyinyi hamjamuelewa mtume. Mtume amesema la nabiyya ba'di, hakuna nabii wa kiume baada yangu. Hakusema la nabiyata, hakuna nabii wa kike. Nabii wa kike bado wako. Mwanamke akadai utume. Musailima aitwa Sajah. Musailima alipomsikia huyu mwanamke amedai utume, akamfuata akamuoa. Akamwambia mimi nawe mitume wawili tuoane. Akamuoa yule mwanamke, akamwambia basi mahari yangu mimi nitakuniteremshie sura. Sio takunioa, basi mahari yangu mimi niteremshie sura. Akamwambia haina neno. Inna Allah khalaqa lana azwajan faj'ala lahunna furujan fayulijuhunna ilaja wa yukhrijuhunna ikhraja. Ati sura nao pia katika Qur'ani hiyo ametoa kwamba ni mahari ya yule mwanamke. Wote walikufa hao. Basi Mtume alayhi salatu wasalam asema kiyama hakitosimama mpaka watatokeza watu takriban 30, wote watakuja kudai kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya mwisho Mtume asema la taqumu saa, kiyama nacho pia hakitosimama hatta tadhhara alfitan, mpaka kutadhihiri fitna, wa yakthura alkadhib, na urongo utakuwa ni mwingi sana ulimwenguni, wa yataqarabu alaswaq, na masoko yatakuwa karibu karibu, wa yataqaraba zaman, na nyakati pia zitakuwa karibu, wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama jisaa, mwaka utakuwa kama mwezi, yani nyakati zitakuwa ni ndogo sana. Wa yakthura alharaj, kisha mwisho kutadhihiri sana vifo vya kufa kufa watu ovyo ovyo.
Mnapoona mambo kama haya mjue ni siku za Kiyama nazo pia zimekaribia. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sifa njema za Muislamu kujipamba nazo ni kujipamba kwa kujiepusha na urongo. Na miongoni mwa sifa nzuri za mwanadamu kujipamba nazo ni kujipamba na ukweli katika maisha yake. Basi ndugu zangu, haya ndiyo machache au mengi ambayo kwamba yamefungamana na urongo. Tujiepushe na urongo ili tuweze kufanikiwa duniani, kaburini na akhira. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.